Tunawaambia nini tumefanya na nini tunatarajia kufanya katika mwaka huu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, katika mwaka huu tuna shughuli nyingi ambazo tumeziweka, tumezipanga, ikiwemo ukusanyaji wa mapato. Tunakwenda vizuri katika swala la mapato, lakini tumeanza kupeleka fedha katika vijiji vyetu na kata zetu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo tunahitaji wananchi waweze kuplay role yao pale ambapo wanahitajika kutoa nguvu zao ili fedha zilizokuja za umaliziaji basi wafanye hivyo, waweze kusimamia miundombinu yote ya serikali iliyo katika maeneo yetu, wasikubali miundombinu ikachezea ama ikaibiwa. Lakini pia wawe ni watu ambao watahamasisha ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, kwa sababu kupitia mapato ya halmashauri ndio shughuli mbalimbali ya serikali zinaweza zikafanyika. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, swala lingine ni swala la utunzaji wa mazingira. Kama agizo letu lilikuwa limesema, tunatakiwa tutunze mazingira yetu, tuwe na vyoo bora, tutumie vyoo hivyo. Na napenda nionyeshe, naomba nionyeshe mfano kama utapata muda kuangalia mfano wa vyoo bora. Tunaona hiki hapa ni chombo ambacho kinachoonyesha kwamba ni mfano wa vyoo bora ambavyo tukivijenga vyoo vya namna hii na tukawa na sakafu nzuri basi na kuvitumia, hili litasababisha magonjwa mbalimbali tuliyokuwa nayo yaweze kutoweka, kwa sababu tutaweza kuimarisha afya zetu. Hospitali mara kwa mara utatumia pesa nyingi.